Habari, habari, habari za asubuhi, wapenzi wa Master Two Odds, ukweli na uhakika na sehemu salama katika beti yako. Ndugu zangu, leo nipo hapa tena kujibu maombi ya watu mbalimbali wanao comment katika comment yangu, katika chaneli yangu. Wengi wana comment wanasema wanahitaji wapate kujua mafundisho ya half time full time kwa uhakika. Sasa leo nina triki nzuri, nina mafundisho mazuri ambayo yanaenda kukufundisha jinsi gani ya kucheza half time, full time. Na kweli katika half time na full time ukiisha jua triki ya kuicheza na ukacheza game tatu tu, yani tatu au mbili, basi wewe tayari unakuwa una odds nyingi za kutosha. Na kwa nini ninazungumza nikiwa naonesha mkeka huu wa jana? Jamani, nazidi kuwakumbusha hii ni VIP. VIP hii inatembea na odds mbili kila siku. VIP hii inatembea na odds mbili kila siku, na jana tuliwini kama unavyoona. Kwa baada ya kusema hivyo, na wakaribisheni sana VIP na kodi na namba ya kunifata ni 07 13 75 53 47. Hii ndio namba ya kunifata WhatsApp. Unaniambia blaza, niunge VIP, na gharama za kujiunga VIP ni shilingi 10,000 kwa wiki mbili, 20,000 kwa mwezi mzima. Tunafanya vizuri, karibuni sana. Ushindi wangu uwe wenu pia, manufaa yangu yawe ya kwenu pia. Baada ya kusema hivyo, basi tuendelee na triki yetu ya leo. Jamani, triki yetu ya leo ni half time full time. Utaielewaje half time full time? Utaelewa vipi half time full time? Ndugu zangu, hapa cha kwanza ukishafika sehemu hii utaenda sehemu pa market, hapa market, na ukishafika hapo market unaenda kuset half time full time. Nadhani mimi nimesha seti moja kwa moja, ni hapo kama unapaona ni hapa half time full time. Kwa baada ya kuseti hivyo una apply. Baada ya kuapply itakuja design hii. Sasa nini cha kufanya hapa? Tutaenda kuselect timu takazokuambia. Baada ya hapo tunaenda kwenda kuzifanyia analysis nzuri. Hapa tunachukua nini? Cha kwanza hapa tutaenda tuangalie kona mbili kati ya kona hizi. Cha kwanza ni kona hii, I'm sorry kidogo. Cha kwanza ni kona hii, lakini cha pili ni kona hii. Yaani kona iliyoandikwa moja mkato na kona iliyoandikwa mbili mkato. Hizo ndizo kona tutaenda tuangalie. Tutaangalia nini? Kwenye hizo kona tutaenda tuangalie odds ya 1.50 kushuka chini. Odds ya 1.50 kushuka chini. Tukishachukua hizo odds ya 1.50 tutafanya nini? Naomba uwe karibu na mimi nisikilize kwa makini, twende tukaangalie namna ya kufanya. Ndugu yangu, kama wewe ni mgeni, kumbuka kusubscribe, kulike, kucomment, kushare ili ninapoposti video yangu yoyote uwe mtu wa kwanza kuipata. Na pindi ninapo-upload kitu chochote uwe mtu wa kwanza kukipata. Na kumbuka useme chochote, yani option inayokusumbua sema. Jamani, game ya kwanza ni hii hapa, kama nilivyokuambia, tunaangalia sehemu ambapo ni kwenye kona, kwamba kona ya moja, yani kile kiboma, maana hapa utaona kuna viboma. Tunaangalia kiboma kilicho na moja mkato moja au mbili mkato mbili. Unaona? Kwa sasa hapa tumeshaona ile odds niliyoisema, odds ya 1.50 kushuka chini iko hapa. Kwa hiyo tunachukua hiyo, tunaenda mbele, Tunachukua hii ya hapa Chelsea na Pafos, tunaenda mbele. Jamani, ukibahatika kupata mechi zako nne unakuwa uko sehemu salama. Unaona, unachukua kama hiyo. Hizi natolea mfano, ndo maana unaona nachukua game mpaka za muda mrefu, ni kwa ajili ya kutolea mfano. Hapa utachukua game kadhaa ambazo ni wewe utakazoamua, upende game 10, upende game ngapi, ni wewe mwenyewe. Lakini kwa triki hii inafanya vizuri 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 sana, yani vizuri sana. Ehe, tuendelee. Kuna hii Inter Milan na Pisa. Jamani, mwambia odds ni 1.50 kushuka chini, odi 1.50 kushuka chini. Kwa sasa tuna game nne, twende tukachukue ya tano ili nitoe mfano kwa haraka haraka. Ya tano ni hii hapa, nadhani ni game tano. Game tano jamani, unapata odds tano. Sasa hivi unakuwa hujamaliza, usifanye tu hivi ukasema oh, nimemaliza tayari. Hapana, twende kwenye uchambuzi sasa wa moja kwa moja, yani analysis yenyewe. Jamani, utaelewaje kama hii game niliyochukua kweli inaweza ikatoa half time, full time, yani kipindi cha kwanza iongoze na matokeo yaishe ikiwa imeshinda? Ndo maana yake. Yani unaposikia half time, full time, maana yake hiyo mechi kipindi cha kwanza ipate goli moja, yani waende mapumziko inaongoza matokeo yoyote, na mchezo kuisha uishe hiyo timu ikiwa imeshinda. Ndiyo maana yake. Sasa hapa utaelewaje? Cha kwanza tunaenda kubonyeza sehemu iliyoandikwa half. Jamani, sehemu iliyoandikwa half hapa, sehemu iliyoandikwa half nadhani inaonekana hapo. Baada ya kumaliza hapo kubonyeza half, hapa ndipo tunaenda kufanya analysis kuhusiana na half time, full time. Cha kwanza tunaenda kuangalia half time, nani ana uwezo wa kushinda. Hakikisha half time timu ulioipa kushinda iwe na odds ya 1.35 kushuka chini, yaani vipindi vyote iwe na uwezo wa odds ya 1.35 kushuka chini. Nadhani ukija kuangalia kwa upande wa Bayern kipindi cha kwanza ana odi ya 1.35, ana uwezo wa kupata angalau goli moja kipindi cha kwanza, lakini kipindi cha pili ana odds ya 1.29. Hiyo inaonyesha kabisa hata kipindi cha pili anaweza kupata goli. Lakini hatua nyingine unaenda kuangalia twende tukaangalie Bayern kupata goli kipindi cha kwanza, yaani timu ya nyumbani au za ugenini kwenda kupata goli. Twende tukamwangalie Bayern kipindi cha kwanza ana uhakika wa kupata goli. Umeona, ana uhakika wa kupata goli, lakini tazama mwenzie ana odi ya 3.13, lakini Bayern ana odi ya 1.19. Maana yake ana uwezo wa kwenda half time anaongoza aiza moja aiza mbili. Hicho ni kipindi cha kwanza, umemuona anaweza akascore. Unaenda kipindi cha pili, je, na kipindi cha pili anaweza kuscore? Ukiona kipindi cha pili, tazama ana odi ya 1.13 kupata goli kipindi cha pili, lakini mwenzie kipindi cha pili ana odi ya mbili, ana odi ya 2.70. Kwa hiyo unagundua kabisa hii timu half time inaweza kushinda na full time inaweza kushinda. Baada ya hapo haujatosha kudhibitisha, unaenda tena hatua ya half time handicap. Jamani, tazama kipindi cha kwanza amejumulishiwa, yani yule dhaifu amejumulishiwa goli tatu. Maana yake Bayern anaweza kupata goli zaidi ya moja kipindi cha kwanza. Lakini mbali na hivyo, tazama kipindi cha pili. Tazama kipindi cha pili. Kipindi cha pili kinaonesha mpinzani amejumulishiwa goli nne. Maana yake Bayern anaweza kupata hata goli tatu kipindi cha pili. Kwa hiyo ana uhakika wa kupata matokeo kipindi cha kwanza na kipindi cha pili. Ndugu zangu, baada ya kufikia hapo, nadhani kama utakuwa unaenda unanielewa, na kama hujanielewa, endelea kuwa na mimi mwanzo hadi mwisho, tukaangalie mfano wa pili.
Baada ya kumaliza kuchukua hivi, tunaenda sasa kuangalia mfano wa pili. Mfano wa pili ni Chelsea na Pafos. Jamani, kama nilivyomaliza kuambia, baada ya kuifungua game hiyo, umeshamaliza kuziarrange pale, unaenda kubonyeza sehemu palipoandika halves, yani maana yake nusu, yani vile vipindi nusu vile. Kwa hiyo ukishabonyeza hapo, kitu cha kwanza unaenda kuangalia half time, yule uliyempatia ashinde kipindi cha kwanza na cha pili. Sasa tunaenda kumwangalia, je, half time ataenda ameongoza? Hapa half time inatakiwa odds iwe 1.35 kusonga mbele na kipindi cha pili iwe 1.35 kusonga mbele. Kwa hiyo kwa kufikia hapo, hata tusipoendelea, Chelsea hivyo vigezo hana. Nadhani nitakuwa nimeeleweka. Hii game ya Chelsea tunaiondoa. Huu ndio uchambuzi wa half time, full time. Baada ya hapo tukaangalie game nyingine ambayo inaweza ikatupatia mlolongo mzuri. Kama nilivyomaliza kusema, ukishaifungua kitu cha kwanza unaenda kwenye half, vile vipindi nusu, unaenda kuangalia hatua ya kwanza, unaenda kuangalia kwamba huyu aliyeaminiwa kushinda ana odi ngapi kipindi cha kwanza. Hakikisha kipindi cha kwanza ana odi ya 1.35 kushuka na kipindi cha pili odi ya 1.35 kushuka. Kama hana hicho kigezo, naona pia huyu hajakidhi, tunamuacha. Ndiyo maana ya kuziarrange kwanza kwa mpangilio. Unaona, tunaenda tunamwangalia Inter na Pisa, na yeye kitu cha kwanza kishafunguka, kama nilivyomaliza kusema, tunaenda kuangalia vile vipindi vya half time. Jamani, ukikuta hiki kigezo kinakataa, yani usihangaike kwenda mbali. Ukikuta hicho kigezo kinagoma, usihangaike kwenda mbali, maanake hii timu haikufai. Inaweza ndiyo ikashinda, lakini kuna kipindi aidha cha kwanza inaweza ikaenda sare, ndio ikaja kupata matokeo kipindi cha pili. Lakini vile vile nitoe mfafanuzi kabla sijasonga mbele. Jamani, hii option hii, yani timu ikishapata ikascore hata goli mbili kipindi cha kwanza 2-0 na wakaenda half time 2-0, wakaja wakarudi na magoli yakabaki yale yale mawili mpaka mchezo kuisha, hiyo tiketi yako inakuwa imewini kwa sababu timu imeenda inaongoza na matokeo ya jumla imeongoza. Sijui umenielewa. Baada ya kusema hivyo, tuseme hii ya Inter imekataa, twende tukaangalie mechi ya mwisho. Ndio maana nikabidi kuchukua gemu nyingi kidogo ili tutoe gemu za mfano. Jamani, baada ya hapo tunaenda tunaangalia half, vipindi nusu. Hapa kama nilivyowaambia, kigezo cha kwanza ni kuangalia ile timu, je, half time inaweza kuscore odi ya 1.35 kushuka na kipindi cha pili odi ya 1.35 kushuka. Na hii trick inatumika kwa mechi za nyumbani na za ugenini, lakini kwa hapa sijapata mechi za ugenini, kwa hiyo ndo hivyo. Baada ya hapo unaenda kuangalia ile timu ya nyumbani ambayo wewe unaiona, yani ile timu iliyopointiwa kwamba itashinda half time, full time. Hapa timu yetu ni ya nyumbani, kwa hiyo unaenda kuangalia, je, ana uwezo wa kupata goli? Unaona odds zake zinakubali kipindi cha kwanza kuscore hata goli mbili, lakini mpinzani ana odds 3. Kipindi cha kwanza kupata goli ana odds 3, maana yake yeye huyu ana uhakika wa kutoka bila kupata goli kipindi cha kwanza. Lakini tukienda kipindi cha pili, unamuona huyu kipindi cha pili anaweza kuscore goli hata mbili, lakini mwenzie hata goli moja anaweza asipate, ana kama akipata ni kwa bahati. Unaona? Baada ya hapo nimekwambia unaenda handicap first half, unahakikisha amejumulishiwa, mpinzani amejumulishiwa goli tatu au nne kipindi cha kwanza. Unaenda unaangalia na kipindi cha pili, hakikisha napo amejumulishiwa goli tatu au nne. Jamani, baada ya kusema hivyo, mimi niseme kama wewe ni mgeni, kumbuka kusubscribe, kulike, kucomment, kushare, sema chochote. Kama kuna option ya huijui iseme, mimi napitia comment zote Nitaweka option hiyo ulioisema. Baada ya kusema hivyo, Mungu awabariki na Mungu awasaidie. Karibuni VIP, na namba za VIP nimeshatoa na bei pia nimeshatoa. Kwa hiyo karibu sana, ni cheki WhatsApp tuzungumze. Epuka kutuma meseji, epuka kunipigia simu kwa sababu ninakuwa na mambo mengi, huenda nisikupokee au huenda meseji yako nikachelewa kuijibu. Baada ya kusema hivyo, nasema asanteni sana.